Hello, mambo vipi? Hope uko poa. Ni mara nyingine tena tunakutana katika Stories za Town kutoka hapa Global TV. And kama kawaida utakuwa nami Jida nikikuletea yale mastori yote ya kiburudani yanayotrend ndani na nje ya Tanzania. Na bado tuko kwenye story inayomhusu msanii mkubwa kutoka Tanzania anaenda kwa jina la Harmonize, ambapo bado uhusiano wake au relationship yake na Kajala inaendelea kupamba moto. Lakini sasa tunaona mahusiano haya yanaenda kufika mbali zaidi, ambapo tunasikia kuna tetesi za ndoa kati ya wawili hawa, kati ya msanii anaenda kwa jina la Rajab Abdul Harmonize na Kajala Masanja ambaye ni mwigizaji wa Bongo Movie. Na lakini sasa watu wanamwambia kwamba Harmonize asijaribu kumuoa Kajala kwa sababu bado ni mke wa mtu. Na kwa kauli hiyo ya mtu ambaye amemng'ata sikio Harmonize, ni dhahiri sasa kwamba inaonyesha maandalizi ya ndoa ya jamaa huyo na Kajala Masanja yamepamba moto sana. Na inaelezwa kuwa mapema mapema tu inaelezwa ndoa ya wawili hao imeanza kuwekewa vigingi na watu wenye vijiba vya roho juu ya maneno ya chini chini yanayotokana na kuonyesha kwamba Kajala bado ni mke wa mtu. Na madai mazito yaliyopo sasa ni kwamba Kajala ana ndoa yake ya halali, ndoa hai ya kanisani ambayo alifunga kanisa Katoliki na alikuwa mume wake wa zamani ambaye anaenda kwa jina la Faraji Chambo. Na nikukumbushe tu kwamba wakiwa kwenye ndoa mwaka 2013, Faraji alishtakiwa na taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU akidaiwa kutakatisha pesa haramu na kuuza nyumba iliyokuwa kwenye zuio la kuuzwa kutoka katika taasisi hiyo. Na kuuzwa kwa nyumba hiyo iliyokuwepo Mbezi Beach jijini Dar es Salaam kulidaiwa ndiko kulikomuingiza Kajala kwenye kesi hiyo ambayo hukumu yake ilitoka na Kajala kufungwa miaka 5. Na kipindi hiki kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa upande wa Kajala, lakini hata hivyo faini hiyo ililipwa na rafiki yake wa kipetatu na kumsaidia Kajala kutokwenda jela. Na baadaye mwanaume huyo alikata rufaa ambako ilisikilizwa na kutolewa hukumu mwaka 2017 ambapo alishinda na kuwa huru. Lakini kesi ya kutakatisha fedha ambayo uwaga haina dhamana iliendelea hadi alipoachiwa baadaye. Na baada ya kurejea nyumbani sasa huyo jamaa, ilielezwa kwamba mwanaume huyo hakuwa kwenye nafasi ya kuendelea na maisha na Kajala kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao. Na wapashaji wa habari za hapa na pale wanadai kuwa ndoa ya Harmonize na Kajala haiwezekani kuwepo kwa sababu Kajala hakupewa talaka kwenye ndoa yake ya awali ambayo alifunga ndoa ya Kikristo kanisani kabisa. Na hapa namnukuu mmoja akisema, "Nimesikia Harmonize na Kajala wanataka kufunga ndoa hivi karibuni, lakini kuna mgongano kwa sababu Kajala alishaolewa na ni ndoa ya kanisani ambayo huwa haivunjiki." Lakini hata hivyo, katika kuyeyusha madai hayo na kuondoa kigingi hicho cha kwanza, mpashaji wetu mwingine ambaye ni mtu wa karibu mno sana na Kajala anadai kuwa Kajala alishapewa talaka na mume wake huyo wa zamani na taratibu zote za mahakamani zilikuwa zishachukuliwa, hivyo Kajala yuko huru sasa hivi kuolewa na mwanaume yoyote. Na mnukuu, "Nimesikia madai kwamba eti Kajala ni mke wa mtu. Ninavyojua kama Kajala anaweza kuolewa na Harmonize ni ruksa kabisa, kwa sababu tayari Kajala ana talaka kwa yule mwanamume wake wa zamani na yuko huru kufanya mambo yake yote." Na nikukumbushe tu kwamba Oktoba mwaka jana Kajala alizungumza katika kipindi cha Salama na Kajala, lakini alikiri kuwepo kwa kesi katika moja ya kanisa Katoliki walikofungia ndoa na mume wake huyo wa zamani, na alisema katika kesi hiyo hali inaonekana kuwa bado ngumu kutolewa maamuzi ya kupeana talaka, lakini bado mlango wa talaka kupitia mahakamani upo wazi kwa upande wao, na hasa ukizingatia mwanaume huyo tayari alikuwa na mpango wa kumuoa mwanamke mwingine tofauti na Kajala. Ina maana kwa inavyoonekana Kajala yeye alitaka kumove on na mwanaume pia alikuwa kasha move on, kwa hiyo anataka kuoa mke mwingine, hivyo ndio walikuwa wanaendelea kufuatilia swala la talaka. Lakini aidha gazeti la Amani limemtafuta Kajala ili aweze kuzungumzia hilo, ambapo anasema ni mapema mno sana kuzungumzia masuala ya ndoa kwa wakati huu, hususan ukiangalia bado kuna mambo mengi, kuna kesi za Paula na Rayvanny na mambo kama hayo. Lakini mambo yakiwa sawa ataweka wazi kila kitu. Na hapa ninamnukuu, "Ni mapema mno kusema kuhusu ndoa ya mimi na Harmonize, lakini mambo yakienda sawa kila kitu kitakuwa wazi, tujipe muda tu," anasema Kajala ambaye kwa sasa anaonekana ni mwenye furaha sana katika penzi lake hilo la msanii Harmonize. Lakini kabla ya kuwa mikononi mwa Harmonize, Kajala alikuwa kwenye ndoa halali kabisa na mwanaume huyo ambaye anajulikana kwa jina la Faraja, na kabla ya hapo alizaa mtoto mmoja wa kike na mtayarishaji wa muziki Bongo anaenda kwa jina la P-Funk Majani, na mtoto huyo anaitwa Paula Po, ambapo hivi karibuni tu aliingia katika skendo ya kujihusisha na mahusiano na msanii Rayvanny.
Yes, na hiyo ndio story ambayo tulikuwa nayo leo kwenye Stories za Town kutoka hapa Global TV. Lakini nikukumbushe tu, ukitaka kuwa wa kwanza kupata update zote kutoka Global TV, usisahau kusubscribe katika channel yetu ili uwe wa kwanza kupata yale mahabari yote ya kiburudani. And this is Jida niliyekuletea story hii. Tukutane muda mwingine. Bye bye.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonasi za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.